Ambalo tunakuuliza ni je, mwananchi wa kawaida ana jukumu lipi katika eneo la mkasa? Mwananchi wa kawaida ana jukumu lipi katika eneo la mkasa? Ndilo swali ambalo tutakuwa tukikuuliza hii leo katika mtandao wetu wa kijamii @Doreen Majala, @DanMule, @NTV Sasa. Unaweza kusema nasi hapa, tutakuwa tukiangazia baadhi ya maoni hao, na pia hapo baadaye kidogo tutakuwa tukifungua laini zetu za simu kukupa fursa kusema nasi moja kwa moja. Iwe unataka kusema na wageni wetu studioni, basi tutakuwa na fursa hiyo kusema nasi ili upate kusikika pia wewe kauli ulizonazo kuhusiana na masuala haya. Na sio hayo mtu mtazamaji atakuwa akijiri katika mjadala wetu wa siku ambao tutakuwa tukuletea. Vile vile hapa katika NTV Sasa, unajua tunafuatilia taarifa za matukio yanayojiri sasa katika maeneo tofauti hapa nchini, kimataifa, na vile vile katika masuala ya sport. Yote hayo tutakuwa tukiendelea kuyafuatilia na kuyaangazia. Kumbuka kwamba hii leo kesi itakuwa ikiendelea ikiwa ni kesi ambayo inamkabili naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambayo inahusiana na masuala ya ufisadi. Ni mmojawapo ya masuala ambayo tutakuwa tukiyafuatilia hapo baadaye, tujue imefikia hatua gani, nini kinaendelea na masuala mengine kama hayo, na pia tutakuwa tukiangazia ambayo yanajiri katika maeneo mengine hapa nchini. Kuna mashirika na makundi tofauti ambayo yanajitokeza kukashifu shambulio hilo la 14 Riverside, na pia wakiendelea kutoa takwimu zaidi za walio katika hospitali mbalimbali, wamefikia katika hatua gani za matibabu, na vile vile familia ambazo zinaendelea kutambua miili ya wapendwa wao katika hifadhi ya maiti ya Chiromo na maeneo mengine nchini wanaendesha shughuli gani? Maanake kuna baadhi ya familia ambazo tayari zishaandaa mazishi ya wapendwa wao, na mashirika tu tofauti yakiendelea kutoa kauli zao na mitazamo yao, na vile vile masuala ya uchunguzi. Tutarajia kwamba tutakuwa tukipata mawili matatu kutoka kwa idara ya polisi kuhusiana na uchunguzi umefikia hatua gani. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia katika NTV Sasa, lakini kwa sasa umejiri wakati tuanze mjadala wetu, na moja kwa moja kwa mwenzangu Doreen Majala.
Naam, shukran sana mwenzangu Daniel Mule. Vile vile basi mtazamaji, ni NTV Sasa ambapo kikao cha leo tutakuwa tukiangazia kuhusu swala zima la usalama ikizingatia mikasa ya dharura. Je, Mkenya afanyeje? Studioni na mgeni wa kwanza ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya usalama ambaye pia aliwahi kuhudumu kama afisa katika idara ya ujasusi katika jeshi hapa nchini ambaye jina lake ni Andrew Musundi. Nikiweza kumtambulisha moja kwa moja. Andrew, karibu katika studio za NTV.
Asante sana.
Naam, tumeona tukio la shambulio la Jumanne ambalo limeweza kutokea, tumeweza kuona idadi ya watu ambao wamefariki ni 20 kufikia sasa. Kwanza ilikuwa idadi ni 14 kulingana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, alafu jana Inspekta Mkuu wa Polisi Jenerali Joseph Boinnet akaweza kufanya mazungumzo na wanahabari jana, akaweza kutoa idadi ya watu 6 ambao pia wameweza kufariki jana. Naam, tukiangazia swala hili zima, Bwana Andrew, una maoni gani kuhusiana na mkasa huu uliotokea?
Kitu ya kwanza tunaona haikuwa kama ile mkasa mwingine ambao ulifanyika ile wakati wa Westgate. Tunaona ya kwamba vitengo vya serikali ambavyo vilienda pale viliweza kufanya kazi pamoja, na pia tunaona ya kwamba wananchi pia walikuwa wazalendo kabisa, ile kuwatia motisha wale wako ndani, na pia ingawa tunaona saa zingine kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Kwa mfano kukuwa na maraia pale ambao walikuwa na mabunduki hawakufaa kuwa pale. Kuna wengine walienda pale tu kujiangalia, lakini operation yote ilipelekwa vizuri na polisi na pia zile shirika zingine za serikali.
Na bila shaka umetaja swala la Wakenya kufika pale. Kuna Wakenya mbalimbali wamefika pale. Tumeweza kuona Mkenya wa kawaida ambaye alikuwa pale katika lile jengo au waathiriwa, na vile vile tumeweza kuona Wakenya ambao wameweza kufika pale kuweza kusaidia. Ni watu ambao walikuwa na leseni za bunduki. Na tutaweza kuzungumzia swala hilo zima. Na je, unadhani vikosi vyetu vilifanya vipi katika kuhakikisha kwamba shambulio hili linaweza kukamilika kwa wakati ufaao?
Walifanya vizuri sana. Ukitia maanani ya kwamba ule mkasa mwingine ambao ulifanyika wa Westgate
Mwaka 2013.
ulichukua karibu siku 3 siku 4 ndio uweze kumalizwa, lakini unaona huu mkasa waliweza kumaliza within 24 hours. Na unaona zile units tofauti ambazo zilienda pale wakati wa ule mkasa waliweza kucoordinate vizuri sana, na tunaona ya kwamba hakukuwa na miscommunication baina ya police, baina ya jeshi, wote walikuwa chini ya one central command. Na hiyo central command ilikuwa ile ya DCI, mkubwa wa DCI Kinoti. Na pia
Ambaye tulimwona ameweza kufika pale katika tukio hilo mwendo wa saa 10.
ndio, na pia unaona Kinoti aliweza kukaa pale siku mzima, na hiyo ni inaonyesha uongozi mzuri, uongozi mzuri kabisa.
Lakini Bwana Andrew, swali ambao Mkenya kawaida angependa kujua ni sababu gani matukio kama haya, mashambulizi kama lile linaweza kuchukua muda mrefu wakati mwingine? Huwa ni nini kinaendelea pale ndani haswa?
Kitu ambacho kinaendelea kila wakati ni ya kwamba unaona wale watu wanaweza kuwa wamechukua mateka. Wakichukua mateka, hii ni kusema wakati shirika za serikali wanapoingia, hawezi ingia pale wakitumia nguvu, kwa sababu lazima wachunge maslahi ya wale innocent civilians ambao wako pale. Kwa hivyo ni kujaribu kuminimize casualties, ndio, kwa sababu unaona watu wakiingia kwa mfano kwa nyumba wanaenda floor by floor wakipacify each and every floor, ndio afike mahali ambapo hakutakuwa na mtu yoyote, casualties watakuwa kidogo. Kwa mfano tunaona watu 700 waliweza kutolewa pale, then unaona watu karibu 40 waliweza kukua casualties.
Kutolewa pale.
So saa zingine kuna kitu ambayo inaitwa assessment ya collateral damage. Uangalie collateral damage ni nini, ikiwa minimal ndio una execute. So hiyo ndio ambayo walikuwa wanaangalia.
Naam, umezungumzia upande wa maafisa wa usalama, upande wetu wa Kenya. Je, upande wa wale magaidi, tupatie tu taswira katika akili ya wale magaidi wakati ule ambapo tukio hilo linafanyika pale ndani. Umeweza kuzungumzia kwamba saa nyingine wanachukua masaa mengi kutekeleza shambulio na wakati mwingine inachukua saa kidogo, kama shambulio la hivi Jumanne limeweza kuchukua muda mfupi, manake maafisa wetu wa usalama wameweza kukabiliana na jambo lile kwa wakati ufaao. Mfano kama wakati wa Westgate, tofauti ni nini labda?
Kitu ya kwanza wakati gaidi anaingia mahali, kitu ambayo iko kwa kichwa yake ni ameenda pale kukufa. Wengi wao wanajuanga ya kwamba ndio anajitolea mhanga, so anajua kwamba hatoki pale.
Wamejitolea.
Kwa hivyo lazima wakati unaona tukio kaa hilo, unajua ya kwamba kama hakutakuwa na ile response immediate kutoka serikali, saa zingine ndio unaona kunakuwa na hiyo delay, na pia hao watu wanaweza kuchukua mateka wengi na kuwa hold hostage. Ndio.
Naam, vile vile tumeweza kuona mashirika mbalimbali. Labda ukitoa tu kauli zako kuhusiana na mashirika yale, tumeweza kuona Reki ilifika pale, mashirika ya kukabiliana na vilipuzi na vile vile mashirika mbalimbali, polisi wa kawaida wameweza kufika pale, polisi wa utawala wameweza kufika pale kuweza kukabiliana na swala hili zima. Labda maoni yako kabla hatujaangazia swala la kukabiliana na dharura kama Mkenya.
Naweza sema response time ya kila mtu ilikuwa sawa, ingawa tunafaa kujaribu kurekebisha ile response time ambayo tunachukua. Tunajua kwamba ilichukua kitu around 80 minutes ndio Recce ikuje. Recce ilikuwa ka second response. Tulikuwa na wale civilians ambao walikuwa na silaha walifika pale kwanza wakaweza kufanya, na tunaweza wapa hongera wale maraia walifika pale walikuwa na silaha kwa sababu waliweza kutoa watu kadhaa, na pia kuna wale watu wa security wa kutoka hizi nchi zingine pia. Kwa mfano kuna ile balozi ya Australia yenye iko ili, ndio.
Iliweza kufika pale kuweza kusaidia yale. Naam, lakini Andrew, kabla hatujaangazia ni nini Mkenya afanye kufikia tukio hilo likifanyika pale, umejikuta katika jumba, tukio kama lile linafanyika, mtu afanyeje? Kamba jambo la kwanza ama huduma ya kwanza unatakana ujipatie pale ni ipi? Lakini kabla hapo, ninaye mwanahabari wetu Kevin Mutai ambaye yuko kaunti nambari 1. Kevin Mutai, una yepi ya kutuambia kuhusiana na mjadala huu wa leo? Wakenya wanasema nini, Mutai?
Naam, asante sana Doreen Majala. Tuko katika kaunti ya Mombasa na hapa tumeandaa kikao na wakazi wa hapa mjini Mombasa kuhusiana na mjadala huu unaendelea studio, iwapo walinzi kwenye lango kuu ama walinzi wowote wale wanafaa kupewa silaha ili waweze kukabiliana na visa vya uhalifu, na ikikumbukwa kwamba hiyo jana ama juzi kuna Uhalifu ama shambulio la kigaidi liliweza kutokea pale 14 Riverside, Nairobi, na kuna baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza kupendekeza umuhimu wa walinzi kuweza kupewa silaha ama bunduki katika mojawapo wa juhudi za kuweza kukabiliana na wahalifu ama mashambulio kama hayo, huku ikisemekana kwamba ama wakidai kwamba pengine wanapopewa silaha hizo wataweza kukabiliana nao na pengine kupunguza maafa ama vilevile kusaidia katika kuweza kuwafukuza ama kukabiliana nao vilivyo. Na hapa nitazungumza tu na wakazi mjini Mombasa waweze kutupia maoni yao ni yapi, ikikumbuka kwamba kuna baadhi ya nchi za humu Afrika ambao tayari waliweza kutekeleza mapendekezo hayo na kuwapa walinzi silaha aina tofauti ikiwemo bunduki, na maoni yao tu ndio baadhi ya masuala ambayo tungependa watupe maoni yao ili kuweza kutafuta mwelekeo kuhusiana na mjadala huu wa leo. Na moja kwa moja ningependa kuanza na wewe, anza kwa majina alafu tueleze waona vipi mjadala huo wa kuwapa walinzi wetu bunduki ama wasipewe.
Kwa majina mimi naitwa Evans Osewe, jina maarufu kama Kazee. Mimi ni mkereketo wa kisiasa na pia ni kiongozi wa vijana mjini katika kaunti ya Mombasa. Mimi naunga mkono sana walinzi wa Kenya, especially hao maskari wapewe silaha. Kwa sababu gani? Hawa walinzi pia ni baba zetu na ni mama zetu na ndugu zetu. Inapokuwa inafika kama jioni, mtu amerejea nyumbani, umetoka maybe shughuli zako, kama mimi kama mwanafunzi nimetoka shule, napata kwamba maybe babangu ameuawa. Mimi nasikia uchungu kwa sababu mimi baba mzazi wangu ndio kitega uchumi, ananiletea chakula juu ya meza, ambapo akishaenda so far mimi nitakuwa pia nimebaki bure, nimepotea njia. So mimi naomba mimi kama kijana na support hiyo idea ambayo imekuja, ni idea nzuri sana. Kenya iunge mkono kama ile, sorry, ifate mkono kama ile Uganda, nchi yetu ya karibu Uganda, ambayo imechukua mfano mzuri pia, wamepatia maskari wao silaha ambayo inajilinda nayo, ambapo hata jambazi sugu akitaka kukuvamia, hata wapo amekuja amejipanga, amejua pia wewe umejiarm, si lazima hata kuja hivi rahisi rahisi vile anavyokudhania. Na mimi ningependa sana, kwa sababu hii ugaidi hii inatuharibia sisi sana sifa ya nchi yetu. Si kama nchi yetu pia inaweza kufa kama vile Somalia ikaonekana ni nchi ambayo imefail, a failed state. Mimi naomba sana, mimi naomba kabisa rais wetu Uhuru Kenyatta mahali yuko anisikie kabisa. Atupatie maaskari wetu ulinzi. Apatie kabisa hiyo silaha ambayo itatusaidia kabisa. Mimi nimeshukuru sana.
Haya, sasa nakuja kwako kwa majina, alafu maoni yako ni yapi?
Mimi naitwa Crispus Kinyua. Kwa maoni yangu ni kuwa usalama ni muhimu kweli kwetu sote na kwa kila mtu, lakini shida moja iko, kwa sababu hata hiyo mashini ama bunduki mnayoita, kusema kweli, hata mimi leo nikapewa bunduki, kama sijafundishwa kuitumia inaweza hata kunidhuru. Kwa hivyo inatakana kwanza tuwe na njia moja ya kufundisha hawa ma watchman ama ma security wetu kutumia hiki chombo, maanake hiki chombo pia ni hatari sana. Kama akitapata mikono iliyo salama, chaweza kutumiwa pia kuongeza uhalifu. Manake hata hapa Kenya tushapata hata bunduki hizi zina polisi wetu zingine zinatumiwa na waizi na wanarudishiwa kwa malipo fulani. Kwa hivyo ningeomba watu kwanza, kama hiyo mjadala hujapitishwa, kuwe na mpango fulani wa kufundisha maaskari ama mawatchmen wetu kutumia hiki chombo na kukilinda kiwe salama kwetu na kwa wengineo.
Lakini sasa wakubali ama wakataa?
Mimi kwa hivi sasa bado sijakubali, manake mimi naogopa hiki chombo kuwa hata we mwenyewe ukipewa hicho chombo kama hujui kujitumia ni hatari kwako na kwa wengine walio karibu na wewe.
Haya, maoni yako ni yapi?
Kwa majina yetu Abdul Nawaz Harun. Maoni yangu ni kwamba kwanza security iongezeke katika borders zetu, kwa sababu kama uhalifu unaendelea na sisi bado intelligence yetu haifanyi kazi, alafu tunataka kuwa arm watchman wa kawaida. I think hiyo kazi wapewe watu wa security firms ama private firms ambazo zinaweza kusaidia upande wao. We should not wait mpaka hiyo kitu ianze kutokea ndio tuanze kuchukua steps. We should secure our borders and then security zetu pia zifanye kazi vile inavyotakikana, sababu to arm these people I don't think is the right idea.
Okay, sawa sawa. Mwenzangu, naomba tusonge hapa karibu kiasi. Hebu tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na mjadala huo.
Kwa majina kamili ni Mohamed Mbwana. Mimi kulingamana na maoni yangu sioni sababu ya kuona kwamba security watakuwa ni wenye kupewa silaha, kwa sababu tunajua kile kitengo ambacho hivi sasa kinatokuwa Kinaangaisha Kenya. Unajua ni masuala ya gorilla war, na unajua gorilla war si kitu kwamba serikali yenyewe imeunda kikosi special, si vikosi wote ambao wenye kupambana na janga kama hili. Kwa hivyo mimi sioni kwamba serikali kusema kwamba itaweza kuongezea ati security wali.
Ingepunguza madhara.
Wajua, mtu anapojipanga kuja kukuvamia wewe huna, hasa kama ni mtu una training, huwezi kupambana na mtu ambaye tayari yeye amejiseti, anajua kwamba lile jambo amelitukua kwa muda mwingi kuweza kulipanga. Kwa hivyo anapokuja, hata wewe ukawa na silaha, huwezi kupambana na gorilla war, is never, hakuna. Kwa hivyo mimi naosema suluhisho ni kwamba serikali yetu kwamba ikiwa yataka suluhisho ya kupambana na janga kama hili, kwa sababu sisi tunapigana na kivuli, unapigana na mtu ambaye kwamba humuoni, hupigani na jeshi. Kwa hivyo ni lazima serikali itafute suluhisho kama rais mstaafu alivyofanya suluhisho kwamba kuleta amani Somalia, lakini si masala ya kusema kwamba wataka kuweka security wapewe bunduki. Kwa hivyo Wakenya wataendelea kufa mpaka kiama, ikiwa serikali haitaweza kukaa chini kuondesha jeshi Somalia kutafuta suluhisho lingine.
Unaweza kuambia vipi kuhusu la swala hilo?
Wallahi kufikiria hii mambo ya kwamba wale jamaa, kwanza shida ni kwamba wale the employers ambao walikuwa kwa hivyo hii ataka waangalie vizuri, trained people, they should train people.
Haya, saa pengine wa mmoja wa mwisho kabisa, mjadala ambao tuko nao hapa leo, uelewa Kiswahili? Do you understand Swahili?
No, I don't speak Swahili at all.
You don't understand?
But yeah, I understood what you have.
We are having a debate on how to improve the security situation in the country. Do we have some people here in the country are proposing if we can arm our security guards in this country in order to tame attacks, probably from terrorism, from any breach of security in this country? What can you tell us about that?
Yeah, my personal opinion is that you should not, because I think that more guns in the population in general leads to more crime, not less crime in the population, and more violence, either intentional or also more accidents when the guns is used inappropriately. And I come from a country which is one of the safest in the world, and also we don't have almost no guns in the population.
Mtazamaji, hayo tu ndio baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi humu mjini Mombasa, wakisema kwamba baadhi yao wanapendekeza huku wengi wao wakikataa, wakisema kwamba pengine serikali inafaa kuchukua ama kuweka mikakati kabla ya kuweza kufikiria kuchukua mwelekeo huo wa kuweza kuwapea silaha walinzi wetu humu nchini. Wengi wao ambao wanaunga mkono wanasema kwamba pengine juhudi hizo vile vile zitaweza kusaidia katika kukabiliana na vita dhidi ya ugaidi na vile vile katika kukinga ama kupunguza visa vya uhalifu ambavyo vinazidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini. Lakini kwa sasa, Doreen Majala, ni hayo tu kutoka mji huu wa Mombasa. Tutazidi kuzungumza na wakazi hapa na pengine baadaye kidogo tutaweza kuja kwako na maoni zaidi kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Kwako Doreen Majala.
Naam, shukran sana mwenzangu Kevin Mutai akiangazia tu maswala ya usalama na maoni ya Wakenya kuhusiana na shambulio la Riverside hapo Jumanne wiki hii mtazamaji. Basi hivi sasa tuungane na Martin Mwaura ambaye yuko kaunti ya Murang'a. Martin, una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na swala hili?
Rĩu no nginya athiĩ agĩthomaga mohoro kũringana na ũrĩa aramagayania.
Ah, Asanti sana Doreen kutoka studio. Tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, na unavyojua kumekuwa na visa vya uhalifu, kumekuwa na visa vya ugaidi katika nchi. Kama wanakubaliana na mswada huu ambao unasema kwa askari wa kibinafsi.
Hili. Unaweza kubali askari wa kibinafsi ambao wanaitwa watchman wapatiwe bunduki?
Hapana, kwa majina naitwa James Mwangi, na hiyo ni kitu haiwezekani. Kuzi unaangalia hao tunaitanga watchman, ni mtu ametoka kwa kijiji. Huyo mtu depending na venye andiko hakuna yani place anaenda kufunzwa, bado tu anakuja direct kwa kazi. Tena ukiangalia kwenye nchi hii ya Kenya tuko na vikosi mingi sana za polisi. Hizo vikundi zikigawanywa kabisa kabisa, instead ya kukaa kwa ofisi bila kufanya jambo, ati unapata yani ati wanaenda na shift. Wameandikwa kazi na shift. Unapata ati mtu anaingia asubuhi anatokea saa 4, mwingine anaingia saa 4 anatokea saa 7. Na hiyo ni kitu ukiangalia kwa Kenya na venye wa Kenya wanalipa kodi, hiyo ni kitu haiwezekani. Sasa mimi ningeomba kwa maoni yangu iwe hivi, huyo askari watoke kule kwa station waletwe kwa raia. Kaa ni supermarket au askari moja unapata kuna soja moja na askari mwenye ako na bunduki mwenye ako pamoja na yeye wanasaidiana kazi. Lakini ukiangalia Kenya venye tunafanyanga mambo ni opposite. Unapata askari wako kwa station, raia ndio tu wanang'ang'ana. Yani kuna tafutwa raia mmoja anakuja anawekwa hapo. Mwenye hata hajasomea hata kitu, unaenda unampata tu ako na kitu anafinya finya hapo. Hata ukiingia kwa supermarket, hiyo kitu hata itoe sauti, hakuna venye anaweza kusaidia. Hata ikitoa sauti kubwa, unaona tu anakuambia ingia. Hata hataki kushughulika ni nini, kuzi hajasomea hiyo kitu na hajui ni nini hiyo. So kwa maoni yangu ni migesihi hizo vikosi ya wanapolisi zigawanywa kabisa kabisa, wakuje mpaka kwa wananchi, na ndio wawe wanalinda wananchi instead ya kukaa kwa station. Okay, asante.
Wewe ungesema askari wa kibinafsi wapatiwe bunduki?
Mimi ningesema kitu ya kwanza, huyu askari wa raia kwanza apewe training. Akishapewa training, juu huwezi kumpatia bunduki tu ovyo, afanyie psychology, ajue kukaanisha na raia, juu raia ni ngumu sana. Polisi watoke kwa station, juu hata ukienda hapo kwa supermarket unapata jamaa anafinya finya kitu, tuseme kama MP akienda hapo yeye ni VIP, hawezi kuporwa. Juu Kenya hiyo maisha haijafika hapo. We are illiterate Africans, sababu hawa watu wanaonyesha tu sheria inatumikanga kwa maskini. Ukiwa na pesa huwezi tumikiwa sheria. Hawa watu wana spend mamilioni ya pesa kushambulia watu. Sisi nayo serikali itumia pesa mingi nini ku protect wananchi, sababu ni kama wameshindwa na kazi. Intelligence iko chini sana, iko chini juu. Kama sasa wanashughulikia tu barabara, watu usibebe excess excess, nao Alshababu wanaona hawa hawako kwa intelligence ati security. Kwa hivyo mimi ningesema intelligence, police service wao ndio wanaweza kulinda raia, lakini intelligence ndio iko chini sana, iko chini zaidi.
Asante.
Seni.
Asante sana. Aya, kaka, karibu. Ningetaka tu niambie wewe maoni yako. Askari wa kibinafsi unaweza taka wapatiwe bunduki?
Kwanza nianze kwa majina, naitwa Dennis Kamau. Mimi ningetaka wapewe risasi hizo bunduki, sababu kama sana sana hizi ofisi za umma kama mashule wanaweza pia waweke CCTVs, ingawa kwenye hawataweza, kwenye kutakuwa na uhaba. Pia ningesema ofisi kama hizi mashule na sana sana hospitali waweke pia hizo kamera, na walinzi wao wanapewa training kiasi ili waweze kufanya kazi inavyofaa.
Unaona maybe askari wakipatiwa bunduki wanaweza, askari wa kibinafsi wakipatiwa bunduki, unaona kama kunaweza kuwa na ongezeko la wizi?
Askari wa
Askari wa kibinafsi, watchman.
hapana, naona kama ongezeko halitakuwa kubwa. Kwa hivyo mimi nasema wapewe bunduki.
Asante sana. Haya, wacha tuongee na mwananchi mwingine hapo wa mwisho. Nataka tu nianzie na majina, uniambie wewe kama mwananchi ungependa askari wa kibinafsi ama watchman wapatiwe bunduki?
Sasa kwa majina yangu naitwa Joseph Kanolu. Na mimi nafanya kazi hapa Kagema, nawekaga magari kama conductor stage attendant. Sasa kitu ya kwanza vile naweza ambia serikali, tujaribu tu kitu moja. Hao watu wanakaa kwa station wajaribu kuachiliwa. Sasa ukipewa mtu bunduki, sasa mimi nafanya kwa stage, nikipewa steering siwezi nikafanya hiyo kazi. Sasa kuna wengine, kuna mtu anakuja tu anapewa bunduki, pengine tu kama vile sisi kama serikali inataka hiyo bunduki hawezi wakapewa, kwa sababu hii mtu hajaenda kwa training. Hawa watu ambaye wanapewa bunduki kwa serikali, anapewa bunduki kwa serikali kupitia ameenda training ile inaenda kwa Nyeri ama Kiganjo. Hawa hawajaenda. Sasa akikuja pengine mnaweza tu kosana tu kidogo na akona bunduki. Sasa Naweza sema kila mtu afanye kazi yake na kulingana na vile kazi unafaa kufanya.
Asante. Doreen, tu hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Murang'a. Wengi wanasema, kuna wale wanasema askari wa kibinafsi wapatiwe na wengine wanasema hapana. Wengine wanasema kutakuwa na ongezeko wa visa vya wizi na wengine wanasema kuwa askari wapatiwe ndio ili waweze hao ndio kuwa watu wa kwanza kupatana na wezi na wanaweza saidia kusimamisha wizi, ama kama ni mahali kama vile kulivyokuwa kule Dusit, askari wa ubinafsi ndio wa kwanza na wanaweza simamisha tendo lolote hata la ugaidi. Na kurudisha kwako studio, Doreen.
Murang'a. Naam, shukran sana Martin Mwaura ukiwa kaunti ya Murang'a, mwanahabari wetu huyo akizungumzia tu swala zima la usalama na vile vile maoni ya Wakenya iwapo askari hawa wa kawaida aidha wapatiwe silaha zaidi ama wasipatiwe silaha zaidi, ikiwemo kutumia bunduki. Mtazamaji, mgeni wetu wa sasa ambaye amejiunga na sisi anaitwa Esther Mbao, ni mwana saikolojia na vile vile anafanya katika kituo cha kutoa huduma za saikolojia, kituo cha Amani hapa Nairobi. Karibu sana Bi Esther. Naam, tunazungumzia tu hili swala zima.
Asante sana.
Naam, labda mna maoni gani kuhusiana na maoni ya Wakenya? Kwanza kabisa tuanze na kaunti ya Mombasa ambapo mwenzetu Kevin Mutaya alikuwa akizungumzia kuhusu swala hili zima watu wa Mombasa wameweza kulalamikia kuhusu tukio la hivi juzi, wakiweza kusema kwamba mashirika yetu ya usalama hayakufanya kazi ya kutosha. Je, ni kweli hayakufanya kazi ya kutosha?
Naweza sema walifanya kazi ya kutosha. Ukiona maraia wengi wanasema ya kwamba wale maaskari wengi wao wengine hawakuwa na mafunzo yale yanatakikana ndio waweze kukabiliana na tukio ambalo lililofanyika. Lakini tunaona ya kwamba unajua mabawabu wengi wamefundishwa ya kwamba mtu akikuja pale kwa mlango anakuangalia tu, anakuacha uingie, na yeye hana mafunzo ingine kupita hapo. Na ukisikia maoni ya maraia wengi wanasema ya kwamba hatuwezi sema ya kwamba tuwapatie bunduki. Unajua itakuwa ni tunajaribu kufanya kitu kwa sababu ya tukio ambalo lilifanyika, yani ni kaa knee jerk reaction. Kwa sababu hii imefanyika, acha tuwapee bunduki. Lakini unapea bunduki nani? Ukipea bunduki raia, yeye hajafundishwa. Unajua ukienda kwa jeshi ama polisi, kwa mfano ukienda kwa jeshi kuna miezi 9 ambayo unaenda unafundishwa kutumia silaha. Na pia we mwenyewe unajua silaha ni kitu ambayo inaweza dhuru mwenzako na ikudhuru we mwenyewe pia. Kwa hivyo tunafaa tufikirie vitu zingine ambavyo tunaweza tumia ili kuweza kukabiliana na visa za ugaidi. Pia kuna vitu za kiteknolojia, kwa mfano kukuwa na CCTV yenye iko na offsite location na response.
Lakini bwana Andrew, labda nikukatize, ukisema hivyo tumeweza kuona video za CCTV za Jumanne ambapo mwelekezi wangu akiipata ataweza kutuchezea tena ili watazamaji waweze kuangalia tu taswira tunazungumzia kuhusu nini.
Mm, mm,
Video zile za CCTV zimeweza kuonesha wale magaidi wanaingia ndani,
mm,
wanajitawanya, ama kwa kimombo wanasema wana set positions, nani aende pande gani, nani aende pande upi, unaona.
mm, mm, mm,
Lakini unaweza kusema kwamba tumeweza kuona pale hakukuwa na askari ama askari walikuwa tayari wameshaondolewa pale na wale magaidi. Na ukiweza kusema kwamba haukubaliani kwamba maaskari wasipatiwe silaha, askari kama yule afanyeje saa ile?
mm.
Yeye labda ana rungu tu amepatiwa pale apeane ulinzi.
Unajua ukipatiwa silaha lazima ujue kutumia ile silaha. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, lazima tuelewe kwamba hawa maaskari ni binadamu pia. Wewe ukisikia kitu ambayo itakudhuru wewe mwenyewe, your first immediate response ni ya kwamba utataka kujificha, sababu hautataka hata wewe either uangamizwe ama ule mtu akupiga risasi kwa mguu upelekwe hospitali. So kila mtu kuna hiyo reaction unafanya, natural reaction unafanya. Kitu yenye naweza sema ni ya kwamba kama tunataka kuenda direction ya kukabiliana na wale wagaidi, kuna unaweza fanya vitu mingi. Unaweza fanya kwa mfano counter surveillance. Fanya counter surveillance apart from wale maaskari umeweka pale nje. Kunafaa kuwa na Kwa mfano, kuna ule mtu alisema niliona hawa jamaa walikuja mara kadhaa hapa, hata mmoja akanipatia pesa, kaniambia niangalilie hii, then akaingia ndani akatoka, akaanzia kushuku. Unaona, ile information ingepatiwa mtu ambaye anafaa, wale watu wangeshikwa hata kabla ya tukio lile.
Naam, labda una maoni gani kuhusiana na swala hili zima?
Asante sana. Naweza sema kwamba bawabu hao walifanya kwa hima kile wangeweza kufanya. Kwa nini nasema hivi? Sababu mara mingi utapata hivi leo nikitaka kazi ya kuwa bawabu, hakuna shule nitaenda. Nitaenda niseme nataka kazi, hata mara mingi hata waulizi makaratasi ya shule, napewa uniform, naambiwa usimame pale.
Ni kweli?
Kwa kampuni mingi, sisemi zote, lakini kwa mingi, hata ukiangalia huku kule tunakoishi kwa vijiji, ukiangalia kile tunawalipa kweli unaweza, hatuwezi sema huyu ni mtu alienda shule kujifundisha mambo ya usalama, lakini ukienda tuseme kwa hoteli kubwa ama kuu ile, wanachukua muda, wanakuuliza maswali, wanakuuliza unaenda wapi, wanataka kuangalia gari yako.
Kwa kampuni nyingi. Tuachie kitambulisho chako na kadha wa kadha.
Ehe, ndio, hatuwezi walinganisha na hao wengine, na nafikiri wale walikuwa hapo walifanya kile wangeweza, sababu pia ni binadamu. Hata sisi saa hizi kitu ikitendeka, hatutaendelea tukiongea hapa, tutatoroka sisi wote. Hatutafikiria oh, nitoe bunduki yangu nianze kulinda wengine na mimi nijieke wapi? Nijieke kwa hatari. So nafikiri walifanya kile walivyoweza, lakini pia kitu ingine nimejifunza katika haya yote ni kwamba wanajeshi wetu, polisi, nafikiri walifanya vyema kuliko hizo siku zingine zote. Hao wamekuwa wakijitayarisha, hao wamekuwa wakisema in case hili litendeke tena, tunini tujifunze. Ndio hawajafika pale juu, lakini nafikiri tunaweza wapongeza na tuseme ndio kama ya Westgate na ile ya Garissa, naweza sema kwa kweli walichukua hayo makosa waliofanya na wakajifunza na wanaendelea kujitengeneza na kuendelea kuzidi kuwa watu wa kurespond haraka.
Pia imeweza kuchukua muda mfupi ikilinganishwa na matukio mengine.
Lakini sisi kama wananchi tutafanya nini? Next week tutarudi tuishi maisha kama kawaida, ni kama hakuna kitu kilitendeka. Kikitendeka tena tunaanza kusema oh, hatukujitayarisha. Oh, saa hizi ukitembea Nairobi usalama umesisitizwa. Mbona tusisisitize kila wakati isitendeke tena?
Kila wakati ni jambo ambalo ningependa tutaangazia baadaye, ni kwa nini katika majengo kukitokea tukio kama hili ndio unakuta usalama umeimarishwa hadi polisi wa kushika doria wakitumia umbwa ambayo wanapeleka pale wakiweza kutoa tu tahadhari. Na tutaweza kuzungumzia ni kwa nini baada tu mambo yametulia, basi unaona kila kitu kinarudi kawaida, askari wa kawaida wanawekwa pale.
Ndio.
Bi Esther, labda tukirudi kwako, tupatie tu taswira ama picha ya Mkenya wakati ambapo tukio kama lile linatokea, yeye ameshikwa pale katika lile jumba. Kama mwanasaikolojia, akili ya Mkenya inacheza vipi?
Hata sio Mkenya, mtu wowote anayeshikwa katika hali kama hiyo, kwanza ni mshangao. Mara ya kwanza kuna wale wengine wanasema wanapuzilia, wanasema labda si kitu kikubwa, wanataka kuendelea na kazi, tuseme kama alikuwa kwa ofisi ama kama alikuwa anakula, anasema hiyo labda tu ni mlipuko kidogo, tutaambiwa. Lakini kuna ule anapatwa na mshangao saa hizo na anaanza kuulizia ni nini haswa kinaendelea. Lakini wakiwa hapo na huo mkasa unaendelea, unapata mtu anaenda kwa ile inaitwa fight or flight. Kuna wale hutoroka, na hii ni kawaida kisaikolojia. Kuna wale wanataka kujiokoa, na kuna ule anasema ni sawa tu, wacha niende. Lakini baada ya hapo unapata mtu baada ya mshangao unaanza kuona mabadiliko katika tabia zake, katika vile anavyojiangalia kimwili. Unapata mtu anashindwa kulala. Kama siku ya kwanza najua kila mtu alikuwa katika mshangao. Unapiga unasema, unaambiwa kumetendeka, unasema kweli hiyo ni mshangao. Kuna wale walibaki hapo na wakakwamilia hapo, na kuna wale wakasema imetendeka, tufanye nini? Ndio unaona kuna wale walijitokeza hata wakaenda kusaidia kupeana maji, kupeana chai.
Tufanyeje?
Kuna wale husema imetendeka, sasa nisaidie aje? Na kuna wale wanasema imetendeka, wacha nisimame niangalie. Na kuna wale imetendeka na wanasema Hata sijui nitasongaje mbele. Wanakwamilia tu kabisa, ama tunasema ile wana freeze. Ndio. So baada ya hapo pia unaangalia kihisia. Watu wamekuwa baada ya mshangao wamekuwa na tuseme wamekasirika. Kwa nini kimetendeka? Kuna wale wamekuwa na hofu. Saa hizi ukitembea hata unuguze mtu kidogo, mtu anashtuka.
Mtu ameshtuka tayari, ni vipi?
Na hiyo ni kawaida juu sababu tumepitia huu mshangao. Kuna wale hawakuli, hawalali, na kuna wale pia hawawezi endelea na kazi. Ile tu sababu hii mshtuko imekuja ikakutingiza, ikuwa kitu tulikuwa tunatarajia. So hauko umejitayarisha kisaikolojia.
Na Bi Esther, pia labda tukiweza kuzingatia swala hili zima, maanake wewe ndio utakayetufunza kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na hali hii kama mwanasaikolojia. Labda Mkenya yuko katika mahali kama pale ama nyumbani kumetokea mshtuko wowote, aidha labda ni gesi imelipuka pale ulikuwa unapika chakula, gesi imelipuka, haujui ufanyeje. Je, hatua ya kwanza Mkenya anatakiwa kufanya ni ipi? Tuzingatie swala hili la Riverside ambalo limeweza kutokea. Mkenya afanyeje?
Ya kwanza kabisa ni ujipeleke kwa usalama. Hata kabla ufikirie kitu ya kisaikolojia. Ya kwanza ni utoke hapo na ujipeleke pahali unasikia uko na usalama wa kiwango fulani. Baada ya hapo ni ujiangalie kimwili, nimeumia mahali, sijaumia. Juu kama umeumia kimwili, lazima kwanza tukutibu hiyo ama upatiwe first aid
Na uzungumzie pale ndani ya tukio. Ndani ya tukio, maanake Wakenya wengi hawajui, umeanza kusikia milio tu tu, mambo yanafanyika, hujui ufanyeje.
ndani ya tukio.
Jambo la kwanza Mkenya anatakiwa kufanya ili uweze kujiweka salama, maanake wengine unakuta unaanguka, unazimia au unapoteza maisha papo hapo. Mkenya afanyeje ili kuzuia mambo kama yale?
Hauwezi zuia. Kuna wale wakipata kitu kama hii ya ushangao wanazimia. Kuna wale wakipata kitu kama hii wanakimbia. So kitu ya kwanza ni ujielewe, ujue kama hiki kitatendeka, hivi ndivyo mimi hupata hili jambo. Kwa hivyo ukishajua wewe ni wa kuzimia, ni vizuri umeambia watu unaoishi nao sana sana kwamba kitu kama hiki kitendeka mimi huzimia. Kwa hivyo mniitie usaidizi. Lakini kama wewe ni wa kutoroka, toroka uende kwa usalama. Lakini ukienda ukitoroka kwa usalama, pia uko unajizingatia, si unakimbia tu. Unajiita kidogo tu kwa sekonde kadhaa. Unajiita mkutano, unajiuliza juu niko hapa, nitatorokea upande gani? Ndio. Ya kwanza ni ujiite, calm yourself, upumue kidogo, ujipe moyo na ujipe nguvu. Juu ukijipatia moyo na nguvu, hiyo ingine mwili inafuata.
Naam, Bwana Andrew, matukio ya kwanza mtu Mkenya anastahili kufanya ni ipi, ama mtu yoyote wa kawaida, mtu afanyeje katika jambo kama hili?
Kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kutulia kwanza, utulie. Sababu watu wengi wanashikwa na kitu inaitwa anxiety attack. Mahali ambapo unafikiria lazima ufanye kitu, lazima kitu fulani yenye labda itakudhuru wewe mwenyewe. So kitu ya kwanza unafanya unatulia. Kitu ya pili ni kwa kila building kunafaa kuwa na evacuation plan pale mbele kitu ambayo wale watu wanafanya kazi pale wameelezwa, wanajua kitu kaa ikitendeka, tutatoka hivi na usiharakishe kutoka, sababu kichwa yako itakwambia niharakishe nitoke, lakini kumbe mahali unataka kuharakisha kutoka ndio danger iko, hatari iko.
Unazungumzia milango ya dharura, mambo kama yale ama emergency exits.
Ndio, ndio.
Naam, endelea.
Baada ya hiyo, lazima kukue kwa ile kani building fulani, lazima kukue na mtu assembly point, mahali watu wanajua hapa ndio tunapatana na hivi ndivyo tunafaa kutoka. Kwa nini unafanya hivyo? Ndio uweze ku account for wale watu wote wako pale, kwa sababu tunaweza kuwa na mtu mlemavu ako pale kwa lile jumba, atatoka aje? Haezi kwa mfano akuwe na wheelchair, hataweza kutoka pale haraka. Kwa hivyo lazima kutakuwa na mtu ama watu wale wako pale na yeye wataweza kumsaidia, wampeleke kwa emergency exit, waweze kutoka. Na kitu ambayo yenye nimewahi angalia mara mingi ni ya kwamba ukienda kwa majumba zingine unapata ya kwamba hakuna evacuation plan imewekwa mahali yenye mtu akiingia anaweza ona hivi ndivyo naweza toka. Na pia kitu ingine tunaweza zingatia ni ya kwamba tunafaa tu fortify kwa mfano buildings pahali watu wanaingia, Ndio mtu kwa mfano tukio kaa hilo likitokea, ukifunga ile mlango ya mbele hakuna mtu ataweza kuingia ndani. Pia hiyo inaweza kuwa jambo lingine ambalo linaweza saidia watu sana.
Naam, labda kwa maoni yako vile vile ukiweza tu kuendelea na swala hili, naam. Je, unadhani kampuni au mashirika mbalimbali ambapo watu wanafanya kazi ndani yamezingatia katika kuhakikisha kwamba kuna vifaa kama hivi kama vile emergency exits? Je, kuna vifaa vya kutosha katika mashirika yetu kwa sasa?
Kusema ukweli, siwezi ongea juu ya hiyo kwa sababu kabla uongee juu ya hiyo lazima ufanye audit ujue ya kwamba shirika fulani limeweka hii na hii. Mashirika zingine hatilii maanani evacuation plan, mtu tu unaenda unaweka fire extinguisher nini, unaacha hivyo. Ukienda kwa building zingine unaona ya kwamba emergency exits zimefungwa, so hauwezi fungua. So ni watu ambao wana mabiashara, watu ambao wana manyumba wanafaa kuzingatia kwamba kila wakati wafanye kitu ambayo inaitwa security audit, wakae chini na mtu awafanyie security audit, watokee na security management plan, nini ambayo tutafanya. For example, tukiwa na tukio kaa hiyo, first respondents watakuwa nani, tutaita nani, hata ikiwa tuna CCTV kwa zile manyumba, nani hao watu ambao wana man zile CCTV control room watapigia nani, wataita nani, response time tumetest itakuwa ya dakika ngapi, Second respondents watakuwa nani.
Naam.
Kwa hivyo ni up to watu wa private sector na pia watu wa serikali kushirikiana na kuhakikisha kwamba pia wale watu ambao wanakufanyia kazi wana hiyo training ya kuwajulisha.
Naam.
Una fursa kusema nasi katika mtandao wetu ya Twitter. Unaweza kusema nasi @NTV Sasa, @Doreen Majala, @DanMule, ukatupa maoni yako. Je, mwananchi wa kawaida ana jukumu gani wakati wa mkasa? Na tukirejea tu Doreen, kwa wageni wetu studioni, haswa kwa Bwana John Musundi, manake anajihusisha na masuala ya usalama, ningependa pate kutuelezea kwa mfano kama habari ambayo imetolewa na kitengo cha polisi kusema kwamba wamepata vilipukaji pale na wameviondoa kupeleka katika sehemu salama kulipua. Kwa hivyo wananchi wakisikia mlipuko wote wajue kwamba ni hicho ambacho kinafanyika. Wananchi pale naona wakisema kwamba wanashukuru kitengo cha polisi, wanapongeza. Pengine Musundi anaweza kutuelezea hizi pongezi ambazo zinatoka kwa wananchi wakipongeza kitengo cha polisi, je, ni mojawapo ya majukumu yao ambayo yanatarajiwa? Je, huwa inasaidia kwa njia yoyote? Na pia polisi kutumia mtandao wa kijamii kutoa habari kama hizi, uhusiano wao na umma inasaidia vipi katika kuimarisha pengine?
Ningesema kwamba unajua vile ambavyo serikali inafanya sasa, inapatiana information ya kwamba hii imefanyika, kwa sababu tuliona maraia wengi walikuwa wanauliza tunataka kujua nini inaendelea. Kwa hivyo wakikosa kuambia maraia nini ambayo inatendeka, haitakuwa mzuri. Kila mtu atabaki anafanya kitu inaitwa speculation, anasema ya kwamba tunadhani hii ndio inafanyika, ama watu wakisikia bomu ikiteguliwa pale wadhanie watu kumbe hawako wameuawa, wako bado. Lakini ile ambao wanafanya saa hii kupatiana information ni mzuri sana, na pia wananchi, na tunaweza pongeza wananchi kwa sababu wanawapea hao maafisa motisha kila ambapo wanawaambia mmefanya kazi mzuri, mnaendelea kufanya kazi mzuri, inapatia au motisha ya kwamba ile kazi ambayo wanafanya si kazi kidogo, ni kazi mzuri. Na pia tutaona kama tukio kaa hili linaweza fanyika tena, tutaona watu watakuwa motivated kusaidia, na kwa sababu kuna ile patriotism yenye tuko nayo kama wananchi.
Labda naweza sema kwa upande wa kisaikolojia inasaidia kati ya hiyo uhusiano ya polisi na raia kubuild ile trust, ile kuaminiana zaidi, na pia inasaidia kutuliza hizi hisia za mshangao, za kuogopa. Ukizidi kupatiwa habari inavyoingia, unaanza pia wewe kutulia, na pia inakufanya usikie ni kama pia unathaminiwa na polisi. Kwa hivyo Inazidi kuhimiza na kusisitiza hiyo uhusiano tungetaka kuona kati ya polisi na mraia, ya kwamba ile tunafanya kazi pamoja, ya kwamba tunaheshimiana na zaidi tunawapongeza na wanasikia, wanapata ile motisha ya kuendelea kutulinda na kufanya kazi yao kivyema. Ndio.
Naam, basi kando na haya tumeweza kumwona Waziri wa Elimu Amina Mohamed pale bungeni akiweza tu kuwasilisha hoja kuhusiana na mtaala huu mpya ambaye tuko na new curriculum. Naam. Kuhusiana na mtaala huu mpya tukizungumzia maswala ya usalama. Je, tumeona kwamba katika mikasa mingi unaweza kuona kwamba wanafunzi wanapoteza maisha yao kisa na maana hawawezi kuzingatia zile steps za usalama. Unakuta watu wanakanyagana, watu hawajui wakimbie na wapi, ama kumewekwa waya katika zile ama katika madirisha ama ukipenda wire meshing zimewekwa kwa pale, wanafunzi wanashindwa kutoka nje. Je, labda mngekubaliana na mimi kwamba mafunzo kuhusiana na usalama pia ni shuleni kama katika mtaala?
Yafaa kuanza shuleni, yafaa kuanza wakati watoto ni wachanga, kuwafundisha, unajua ile vitu usiongee na mtu mwenye hujui. Kwa mfano, ukienda mahali zingatia kwamba unajua nani ako karibu na wewe. Ukiona mtu ambayo unaona huyu ni mtu suspicious, ambia mtu mwenye ako karibu. Tukifanya hivyo, unajua inatuambia kwamba tutakuwa tunafundisha watoto ya kwamba kitu ya kwanza, polisi si adui wako, unaweza ongea na polisi. Ya pili, utamfundisha kwamba ukikuwa na information, upate habari ya kwamba kitu kitatendeka, patia polisi, sababu the best intelligence collectors ni sisi kama raia. Tunachukua information, tunapatiana. Ukipatiana information, sasa wale watu wa serikali wanaweza fanya analysis, wajue nini wanafaa kuzingatia, nini hawafai kuzingatia. Na tukifundisha hii watoto wachanga, tuanzie shule ya msingi, mtu akienda hata pia akienda chuo kikuu afundishwe hiyo, pia afundishwe ya kwamba ukiwa kwa mahali ambapo usalama wako uko hatarini, nini unaweza fanya, usipigane na watu ama pigia polisi. Tutaingisha hiyo culture ya watu kusaidiana na pia watu kuona ya kwamba polisi si adui yako, na pia watu wataweza kupatiana intelligence kwa wakati ufaao.
Labda upande wako Bi Esther unasemaje?
Kwangu naweza shukuru sana wakileta mafunzo kama hayo kuanzia umri mdogo, lakini si unamfundisha kila kitu katika umri. Unaangalia kisaikolojia ni nini tunaweza anza kufundisha mtoto akiingia shule miaka 4, na ikifikia wakati wa kuingia shule la bweni sana sana, pia ukizingatia kile kimekuwa kikitendeka muhula wa pili, nafikiri ni wakati mwafaka wa kuanza kuleta ya mafunzo katika shuleni.
Kuambiwa kuweza kuonyesha wanafunzi kwamba kweli miula ya pili huwa ina tatizo fulani.
Kuna tatizo.
Watu huwa wanalenga sana miula ya pili, naam.
Ndio. Nafikiri ni muhimu sana wakijua, na ikifika wakati pia unamaliza katika university, pia uko umetoka ukijua wakati wa kitu kama hiki kikitendeka, tunafaa kufanya nini. Ukiingia katika pahali pako pa kazi, nafikiri kitu cha muhimu, na ninajua tuko katika jamii la Afrika pale hatuongeangi sana mambo ya vitu vibaya. Unajua tunasema katika Kiafrika ukiongea kitu kibaya kitatendeka, lakini katika hili enzi letu na huu wakati ni muhimu sana wa kuongelelea iwapo hiki kitatendeka, tufanyeje, tujitayarishe, tufanye hizi training. Kuna wakati katika hili jiji kulikuwa na hizo zinaitwa fire drills. Ulikuwa unaona fire engine inaenda, watu wanafanyiwa hiyo training, ndio majaribio.
Majaribio, naam, bila shaka.
Nafikiri pia majaribio yanashtua mara ya kwanza, lakini tukizidi kufanya hayo majaribio, ikifika hiyo wakati wa kitendo kutendeka haswa, umekuwa umejitayarisha kiwango fulani. Hautakuwa umejitayarisha kabisa, lakini utakuwa umejitayarisha vyema. Lakini pia tukirudi katika mazungumzo ya awali, wacha tuachie masomo. Watoto tumewasahau kiasi. Hata tukijadiliana hapa sehemu la kwanza, watoto hatujawataja hata sana.
Watoto walikuwa watajwa, maanake tumeona Waziri Amina Mohamed ameweza kuzungumzia suala hili, naam. Bila shaka, naam. Ningependa pia tuangazie wewe kama mwanasaikolojia, naam.
Yule mtu ambaye amepatwa na jambo kama hili la dharura, ni wakati upi ambapo anapaswa kuja kwako wewe kama mwanasaikolojia ama mshauri wa nasaha? Aje wakati upi, anapojisikia vipi labda?
Actually tunasema unafaa ukuje katika masaa 72 ya kwanza.
Naam.
First 72 hours ukuje tufanye kile kinaitwa psychological first aid. Hata sisi huanza kwanza na huduma la kwanza kabla tuende kindani ili tuweze kukusaidia kikamilifu. Kwa hivyo kama ulikuwa kwa huo mkasa na katika crime scene, tunakuomba enda katika Red Cross, kuja kituo la Amani. Kuna washauri wengi wamejitokeza katika hizi hospitali wagonjwa walipelekwa na wanapeana hiyo huduma ya kwanza, psychological first aid. Baada ya hapo ukishafanya hiyo psychological first aid, tukisha kuangalia, tukifanya assessment, tunaweza angalia unahitaji ushauri zaidi ama tukupatie muda, sababu pia kupona katika baada ya kisa kama hichi kinachukua muda, hakitaenda.
Kinachukua muda, na ambapo muda huo ndio unaitwa post traumatic disorder ambaye mtu anaweza akapata pale labda.
Unaweza pata, lakini ukikuja PFA, ukuja psychological first aid na uanze ushauri, hautapata hiyo post traumatic stress disorder. Post traumatic stress disorder ukuja baada ya miezi 3 baada ya mkasa. Unapata baada ya miezi 3 haujaanza kurudi ile maisha ya awali, ile ya hali ya kawaida.
Katika hali ya kawaida, naam.
Unapata bado haulali, haukuli, unakaa bado ukishtuka, uko na mamoods, mara umefurahi, mara umekasirika, mtu ajui ya kusalimia, sikusalimie, haujarudi kabisa vile ulivyokuwa awali. Na ikifika hapo sasa inaenda kiwango ya juu, na hiyo inahitaji hata ushauri zaidi, na zingine hata, na kuna wale hata wanahitaji mpaka kupewa madawa, sio tu kushauriana. Kwa hivyo tunasema kabla tufike hiyo post traumatic stress disorder, tafadhali washauri wamejitokeza, wamesema tutafanya bure. So enda katika hospitali ya county hapa Nairobi, tuko na vituo kadhaa, unaweza enda na utafanya hiyo PFA. Baada ya PFA ndio tutakuangalia na tukuambie kama unahitaji zaidi au la.
Na je,
Kwa wale waliofiwa tutatembea nao pole pole.
Na je, unapopata unajipata katika hali hii, je, hali hii huwa inaenda peke yake ama lazima upitie mwanasaikolojia?
Kuna wale hawahitaji mwanasaikolojia na kuna wale wanatuhitaji. So tukishafanya hiyo PFA ndio tutakwambia enda, ukiona bado haurejei vizuri, urudi, tutatembea na wewe. Na kuna wale pia kuna wale wamepitia mengi, tuseme hivyo, sababu pia tukishapitia vikasa kama hivi, kama kuna wale walikuwa wakati wa Westgate, saa hizi walikuwa wamejitayarisha vilivyo, si hawatatuhitaji ili tuwashauri.
Naam.
Lakini kama hii ni mara ya kwanza kwa mtu, atahitaji usaidizi zaidi kutoka kwetu kuliko ule amepitia mambo mengi. Pia kukula chumvi ya kusaidia kupitia vitu kama hizi kwa njia ya mwafaka. Ndio.
Na bila shaka basi mwelekezi wangu ananieleza kwamba tuna video ambayo inamhusu katibu mkuu katika chama cha wafanyakazi nchini ambacho ni COTU, Francis Atwoli, akiweza kuzungumzia swala hili la usalama akizingatia awama askari. Hebu tusikize.
The private security firms must be allowed and must be licensed to allow their private security officers to carry firearms. Hii mambo ya mtu kusimama na rungu kwa gate, hiyo ni kitu ilipitwa na wakati. In Uganda is the same, in Rwanda Kigali is the same, you go to Burundi is the same. And I don't see why Kenya, under the threat of terrorism, we should not be able to arm our security personnel, private security personnel. If you look at what happened yesterday, most of the people who are there immediately are those private Kenyan citizens who are licensed to carry firearms. There were a lot of employees from security firms who are not armed. If they were armed, when one was being gunned down, they would have retaliated. These guys would have not had even time, they would have been engaged outside there.
Na mgeni wangu, mnamsikia huyo katibu mkuu katika COTU Francis Atwoli, ni kama anapendekeza Hawa askari wapatiwe silaha ili waweze kukabiliana na swala hili. Una maoni gani Bwana Andrew kama mchanganuzi wa masuala ya usalama?
Hauwezi, wajua ukawapatia silaha, unawapatia silaha na hawana mafunzo ambayo inatakikana kuhandle ile silaha. Hiyo ni kaa kumpatia kitu ambayo itamdhuru yeye na itamdhuru wale wako around yeye. Wajua kitu ambayo tunafaa kuzingatia ya kwamba tukiwa na a proper intelligence collection mechanism hata yenye raia wanaweza understand, ndio kitu ambayo inaweza tusaidia, kwa sababu leo tunaweza enda tuseme tupatie wale mabawabu, tuwapatie silaha, lakini utapata ule mtu hawezi tumia ile silaha, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hautamlipa ile pesa ambayo unamlipa saa hii, kwa sababu tukiongea ukweli ni ya kwamba mabawabu wanalipwa si pesa ambayo wengi wetu tunaweza furahi. Na pia ikikuja kwamba ulete mtu ambaye kwa mfano ametoka jeshi ama polisi, umwajiri kaa bawabu wako, utasema kwamba hiyo pesa ni mingi sana, siwezi lipa hiyo pesa. Na huyu mtu anaenda kuchunga mali yako na anakuchunga we mwenyewe. So inafaa kuwa ni swala la tutawalipa aje mabawabu wetu, tutawafunza aje. Kuna set required standard ya kuwa bawabu. Bawabu anafaa kujua nini, hata yeye mwenyewe akiwa kwa situation kaa ile, nini atafanya, atapotea ama kuna panic button atafinya ya kualert watu.
Naam. Kando na hayo Bwana Andrew, kuna watu ambao wamelalamikia kwamba vyombo vya habari hazikuzingatia vizuri katika kuangazia taarifa hii nzima, tukizingatia swala la 14 Riverside katika shambulio hilo. Je, ni namna ipi labda ingeweza kuangaziwa kwa ubora zaidi?
Kwangu wacha niseme ukweli, vyombo vya habari vilipatiana information vizuri sana in comparison to ile tukio la Westgate. Tuliona ya kwamba ungesikia wanahabari wengine wanasema kwa sababu operation inaendelea, hatuwezi patiana information ingine kwa sasa. So unaona pia walizingatia yale ambayo makosa ambayo yalifanyika wakati wa Westgate, wakasema kwamba tutapatiana information kidogo kidogo vile inakuja. Na tena huwezi sema ati vyombo vya habari visiangaze yale tukio ambalo kwa sababu watu pia huko wanataka kujua nini inaendelea.
Kuhusiana na taarifa hizi.
Hatuwezi kuwa na watu wote wakienda pale kuangalia nini inaendelea.
Lakini Bwana Andrew, swala ambalo ningependa tuliangazie kwa ufasaha ni endapo pale mwanahabari ama yule mpiga picha anaweza kuangazia maeneo ambayo yameathirika. Kulikuwa na tetesi kwamba wanahabari wasiweze kuangazia sehemu fulani ili wale magaidi wasiweze kuona Wakenya wako wapi ama maafisa wetu wa usalama kama vile Reke iko katika sehemu gani katika eneo lile la shambulio. Je, ni kweli?
Lakini unaona wakati ambapo ile tukio lilitokea wali quadrant. So wakati wali quadrant wakaambia watu wa vyombo vya habari, kaeni hapa, msipite hapa. Na ukiona mahali ambapo walikuwa naangazia ilikuwa pale mahali pa kuingia, the first barrier pale ilikuwa. So hao wenyewe kwa mfano serikali ikikwambia kaa hapa na uonyeshe hii, unafuata kitu ambayo unaambiwa. Hauwezi sema watu wangetoka. Kwa mfano ka ingekuwa wasikae pale, ingemaanisha ya kwamba wale maafisa walikuwa pale wange quadrant the whole area, waambie watu kaeni pale chini pale barabara ya kwenda Westlands ziko, lakini hawakufanya hivyo. Sababu ukikosa kuangazia vitu zingine na pia watu wakikosa kuona, kwa mfano watu wao wakitoka, unajua kuna mtu aliona mtu wao akitoka ikakuwa aya, namshukuru Mungu kwa sababu nimeona mtu fulani ametoka.
Jamaa wake ametoka kweli. Je, labda mwanasaikolojia Bi Esther, naam, Mkenya afanyeje kuondoa hofu kama yuko nyumbani saizi anakutazama saizi, ana hofu, hajui afanyeje, akienda kazini akisikia mlipuko tu anashtuka, akisikia tairi la gari limepasuka gurudumu ama gurudumu imepasuka pale barabarani anapigwa na mshtuko. Mkenya afanyeje wakati kama huu?
Kwanza nitasema huo mshtuko ni kawaida tukizingatia katika wiki mbili ya kwanza baada ya kisa kilichotendeka. Kwa hivyo kitu ningesema ni kwamba kwanza ujiangalie na ujichunge, Najua tunataka kuwa na tuende tuangalie wengine, lakini kwanza sisi husema jiangalie we mwenyewe, ujichunge we mwenyewe. Ujaribu mara mingi sana mimi husema usiangalie tena haya mapicha sana. Unajua hii inazidi ikiingia kwa akili.
Kwa akili.
Kwa hivyo inakuja inazidi kukusumbua. Kile nitasema ni uchukue muda, unaweza chukua muda upumzike, lakini usipumzike tena sana. Alafu ukuje hiyo PFA. Najua hii ndio siku ya tatu kabla tufunge hiyo PFA.
Na kama mtu anaenda kazini mfano kila siku afanyeje?
Kama unaenda kila siku ni sawa, lazima tuende kazini, hatuwezi sema tutasimamisha kazi.
Naam.
Lakini ukienda kazini pia jua kiwango chako. Unaweza ambia watu katika ofisi kwamba hii kitu imenishtua sana. Kwa hivyo mkiona naenda pole pole, tafadhali niwie radhi. Ukipewa kazi mingi sana na unajua utamaliza, ujisemee, uende useme kwa sababu hiki na hiki kimetendeka, wacheni nifanye kazi lakini sione nikimaliza. Ni pia ujue kiwango chako cha kile utakachoweza kufanya kazini. Lakini kurudi kazini pia ni afya. Naweza sema ni njia moja ya kusaidia kwanza kurudi katika maisha ya awali. Lakini pia ukiendelea na kazi, kumbuka kupumzika, kumbuka kuongea na wengine. Kama unataka kuongea na watu wengine, ongea nao. Kama mtu hataki kuongea pia, naweza ambia Wakenya, msisukume mtu kuongea.
Naam.
Sisi hupatia mtu nafasi na anaongea katika ule wakati uko tayari. Pia maneno ingine saizi, tuwe wakuwa kusema kwa kusemaje? Kama uwezi, kama hujui kitu cha kusema, ni sawa kunyamaza. Usije uniambie, oh, unajua ni mpango ya Mungu, oh, unajua hii ni maisha. Saa ingine tuna
Kwa hiyo wengine wanazidisha hali, ukienda pale haujui usemeje, unamzidishia hali yule.
ndio. Kama hujui cha kusema ni sawa tu. Hakikisha huyo mtu ako na chakula, hakikisha anakunywa maji, hakikisha anajaribu kulala. Kuna wale watashindwa kulala, lakini msisitize ajaribu kulala hata kama ni kidogo, na kama hataki kuongea usimlazimishe. Kama haujui la kusema ni sawa pia.
Naam. Naam, Bi Esther, binadamu tuna tabia ya hasira, ni kitu cha kawaida, na vile vile hasira pia inaletwa na visasi. Endapo Mkenya amepitiwa na jambo kama hili na ana hasira ya kulipiza kisasi, mtu afanyeje? Katika mikasa mbalimbali utakuta mikasa ya moto shuleni, unakuta labda mwanafunzi alipoteza ndugu yake katika mkasa wa moto, yeye yuko katika shule ya upili nyingine, anapanga kufanya mkasa mwingine ili kuweza kulipiza kisasi. Una maoni gani labda kumshauri mtu?
Mtu kama huyo wa kutaka kulipiza kisasi hajaanza kupona baada ya kile kilichotendeka.
Naam.
Kwa hivyo nitamshauri, hata kama hatakuja kwa washauri, unaweza enda uone watu wa dini, unaweza ongea na mtu katika familia, mwanze tu kuongea, kujadiliana ili hizi hisia zianze kukutoka. Lakini kukasirika ni kawaida. Hata saa hizi najua Kenya imekasirika na ni kawaida, lakini ikiendelea baada ya wiki mbili na bado watu wamekasirika sana, sisi kama washauri tunafaa kuja pamoja tuulize ni nini tutasaidia ili hii hisia ianze kupunguka. Lakini kukasirika ni kawaida.
Naam. Naam. Bwana Andrew, tukirejea kwako, huduma za CCTV tumeweza kuona kwamba imeweza kusaidia katika tukio hili. Tumeweza kuona picha za magaidi na vile vile matukio katika sehemu ile ya Dusit. Naam.
Naam.
Kwa upande wako, je, CCTV zinasaidia? Na kama zinasaidia, unawashauri vipi wenye biashara ama Mkenya kawaida ama nyumbani pale ukitaka kuweka CCTV zako, unakubaliana na hayo kweli?
CCTV zinasaidia na CCTV zinasaidia kufanya kitu ambayo inaitwa surveillance. Kwa mfano, ukiwa na CCTV kwa jumba fulani, una record, unaangalia nini ambayo inaendelea pale, na pia ukiwa nayo kwako, niko sure jioni unatoa, unakuja, unaangalia nini iliendelea, mfanyikazi alikuwa anafanya kazi aje. Kitu ambayo tunafaa kuzingatia ni ya kwamba ukiwa na CCTV kaa kwa jengo fulani, lazima ukuwe na other measures other than hiyo CCTV yenye inaweza kusaidia kusupplement security yako. Hiyo ni kusema ya kwamba CCTV probably iko na offsite location, kitu ambayo inaitwa offsite location pale iko recorded, ama pia wale watu ambao wana man ile CCTV control room wanaweza pigia watu fulani, first respondents wenye watakuja na police, sababu Hiyo ndio itakuwa inafanya ile kuweka CCTV ikuwe na manufaa kwako na pia wale watu ambao wamekomboesha pale.
Mhm.
Lakini mara mingi tunaona ya kwamba watu umeweka CCTV lakini haina follow up response.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo umeweka CCTV pale, watu tu wanaangalia, lakini hakuna mtu ambaye wanaweza pigia ama hakuna, haina link na kwa mfano serikali.
Mhm. Mhm.
Na pia ukisikiza watu wengi wanasema ya kwamba hizi CCTV zinafaa kuwa zimelinkiwa na police National Command Center, mahali ambapo kitu ikifanyika instantly, hata pia polisi wanaweza jua hii imefanyika, na pia wanaweza jua vile wanaweza respond.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata nearest police station wataweza kurespond vile ambavyo vinatakikana.
Mhm. Naam, umezungumzia kuhusu polisi kuweza kuzingatia swala hili. Naam, tumkumbuke mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Naam. Ni mambo yapi ambayo anatakiwa azingatie katika kusaidia katika mikasa kama hii ama kujisaidia pia yeye mwenyewe endapo labda anamwona mtu ambaye anamtia shauku kidogo, mtu afanyeje? Ama mtu unawezaje kujua mtu kama yule ana nia mbaya?
Kwa mfano ukienda tuchukue kwa mfano wewe unatoka nyumbani kwako, tuseme unatoka saa 2.
Mm. Mhm.
Ukitoka saa 2 uone mtu fulani anashindanga kwa kona fulani kila siku.
Mhm. Mm.
Unafaa ile siku ya kwanza umemuona, uite hata kani ule bawabu wa pale kwenyu, umuulize ule mtu ni nani, anafanya nini pale kwa kona.
Mhm. Mhm.
Ama gari, uone gari limeegeshwa mahali ambapo haifai kuegeshwa na watu tu wamekaa pale. Unafaa ueleze ule bawabu mwenye ako pale, umwambie kuna gari nimeona,
Na sioni kama ni la kawaida.
ndio.
Mm.
Kitu ya pili is that unafaa ueleze polisi. Kaa siku ya pili unafaa ueleze polisi, upigie polisi, hata uende kwa ile station iko karibu na yeye, waambie polisi, hii gari niliona jana pale, nimeiona tena leo, na kuna kitu linaendelea hapa.
Mhm.
Mnaweza enda mchunguze muone nini inaendelea pale.
Naam.
Kwa sababu hiyo itakuwa umepatiana necessary information kwa polisi. Kwa mfano ule jamaa mwenye aliona mara ya kwanza, mara ya pili, kaa ile information angekuwa amepatiana, unajua hiyo information ingekuwa imesaidia sana.
Mhm. Amesaidia sana kweli bila shaka.
Na hakuna information ndogo na hakuna information kubwa.
Mhm. Mhm.
Information ni mzuri. Leo nikiona bag imewekwa mahali fulani na niende niambie bawabu ama polisi, nimeona kuna mkoba pale umewekwa na sijui ni wa nani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni information mzuri umepatiana, kwa sababu utaweza kusaidia wale watu wengine ambao wako pale.
Mhm. Mm. Naam. Bi Esther, una maoni gani?
Naweza sema kwanza niwapongeze wa Kenya kwa ile umoja wamekuwa nayo tangu hili mkasa utendeke, lakini ningeomba tukisonga mbele tuendelee na huu umoja, na huu umoja ukuwa ya kwamba tunajua hata majirani wetu, tunajuliana hali, tunajua nani anaishi wapi, fulani anafanya nini, ile
Mhm. Mm. Mhm. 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 Swala la nyumba kumi limeweza kuibuka kutokana na shambulio hili la juzi pia.
ndio turudi hata kabla ya nyumba kumi.
Mhm.
Sisi ni Waafrika, kitambo tulikuwa tunaishi kama jamii. Najua kazi, kuhama nini imefanya hii didimie, lakini pia pale unaishi unaweza leta ujamii, mjuane kama majirani, mjue kisa kama hiki kikitendeka tufanye aje, na pia tujuliane, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, ndio kitu ikitendeka pia tunaelezana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia ukiona ule mtu fulani hafanyi kitu haswa linaitikishwa na sheria, tunaweza kuripoti. Turudi katika ile ubantu ya Uafrika.
Mhm. Mhm. Na Bwana Andrew, tukiweza tu tunaendelea na kutamatisha mjadala huu, hebu tupatie taswira tu watu ambao wanaishi pale nyumbani, aidha unakaa katika apartment ama unakaa katika mitaa tofauti tofauti, watu wazingatie nini katika mswala huu wa nyumba kumi?
Kitu ya kwanza ni wafaa wale watu wanakomboesha hizi manyumba wajue nani wanakomboesha hizi manyumba kwa nani.
Mhm.
Ufanye kitu ambayo inaitwa background check, uulize, hebu nipatie kitambulisho yako, nipatie, okay, unatoka wapi, mahali ulikuwa unakaa kabla ukuje hapo ulikuwa unakaa wapi, uko na familia ya watu wangapi? Sababu tunaona watu wengine, unaona ni mtu mmoja anakuja kukomboesha, then unapata
Lakini watu wanakuja kuishi kama watu watano kwenye hiyo hiyo nyumba. Mm.
ujue hawa watu wengine ni nani, na pia Ujue huyu mtu ako na familia ama hana familia.
Mhm.
Ukifanya hiyo kitu inaitwa background check. Sasa tunaenda majirani sasa wanajuana, wanakuja wanakuwa, hata kama si kila wakati, ni kukuwa na ka annual meeting ka security kujua nini, okay, nini wewe ni nani, unafanyanga nini, jirani yangu anafanyanga hii, unaingianga saa ngapi, sababu huwezi jua labda mtoto wa jirani anaweza kuwa na shida, mnaweza saidiana.
Unaingia saa ngapi labda nyumbani?
Na pia mtu anaweza kuwa kuna tukio fulani lilifanyika akienda kuingia kwa ile estate, na anaweza waeleza nimeona gari fulani imekuwa ikinifuata kila wakati nikikuja kuingia, so ataweza kueleza wale wengine. Na kitu ya tatu watu wanaweza fanya is that ile nyumba kumi ambayo wameweka, wanaweza pia imiza kwa hizi shirika la kibinafsi za kufanya mambo ya security, ya kwamba wale mabawabu mnatuletea, tunataka wakuwe wanabadilishwa kila wakati, tusikuwe na mtu mmoja amekaa mahali fulani kaa miaka kama 10, 11, so amekuzoea, anajua wakati unaingia, wakati unatoka, nini unafanya.
Maanake tumeona matukio kadha wa kadha, tunaweza kuona kwamba yanatekelezwa ama yanapangwa na wale wale ambao wanafanya ulinzi pale katika nyumba.
Ndio. So munasisitiza tunataka ama bawabu after miezi 6 ama after mwaka moja wabadilishwe, tuletewe wengine. Na kufanya hii si ati ya kwamba ni a little bit costly kwa kampuni, but ni kitu ambayo inaimarisha usalama wa ile neighborhood. Na pia kitu ingine ambayo wanaweza fanya is that wanaweza tumia teknolojia, kwa mfano kuweka panic buttons kwa kila jumba. Ndio kitu likitokea wanaweza finya iite wale first respondents. Kwa mfano kama bawabu amelemewa, huyu mtu atafinya, kama ni kwa nyumba yangu nitafinya, najua kuna respondents watakuja na watakuja na police. Kwa mfano ukiona security company zingine unapata ile gari yao iko na wale mabawabu na pia iko na polisi ndani. Kwa hivyo wakirespond wanakuja kama team. So hao watakuwa first respondents. Ndio sasa kama ile kisa inaendelea pale ni kubwa, wataleta watu wengine kuwa supplement backup.
Naam. Naam, ushauri wako labda maneno mawili matatu kwa Mkenya ambaye anatazama wakati kama huu.
Hata kabla ni shauri Mkenya, nilikuwa nataka kusisitiza hata wale polisi walikuwa hapo kusaidia Mkenya wa kawaida au watu wa huduma ya kwanza pia wanahitaji kuenda kufanyiwa PFA, sababu walikuwa hapo na wakaona mengi, na haimaanishi hao si binadamu, pia imewaingia, ni vile saa hizi wanafanya kazi, lakini ikifika wakati mtu anatulia, anaanza kuona vile vile ameathirika kwa sababu ya kazi yake. Kwa hivyo pia polisi tuzingatie sana, tuwapatie PFA, tuwashauri isifike pale pa post traumatic stress disorder, sababu unapata wengi wakiendelea hivyo wanakuja wanapata post traumatic stress disorder.
Biesta, labda kabla hujaendelea, ningependa tuangazie hilo swala. Bwana Andrew, umeweza kusema kwamba ulikuwepo katika idara ya ujasusi katika jeshi. Je, ulikuwa na labda idara kama hiyo pale ndani?
Ya counseling?
Naam.
Ushauri
Hapana, mi sikuiona, ni kusema tu ukweli. Lakini jeshi sahii kitu ambayo wameintroduce, wako na counselors ambao wanaenda kuwasaidia.
wako nao.
Kwa mfano vile watu walivyoenda Somalia, tunaona wengi wakirudi kuna psychologically wako affected na zile vitu ambazo waliona. Na pia unaona vita hubadilisha mtu, vita hubadilisha watu wengi. Utapata mtu unaamka asubuhi, unaamka usiku, unadhania bado unashambuliwa, ama ukisikia tu sauti fulani ina trigger tu ikuweke attack mode.
Nadhani nikimaanisha unamaanisha ulinzi wa kule nje ya nchi ukilinganishwa na labda ulinzi wa hapa, labda mfano kama AMISOM. Naam. Naam, vizuri sana. Labda tukimalizia kipindi, maoni yako kwa Mkenya ambaye anakusikiza sasa hivi kuhusiana na swala hili zima.
Naweza sema tuendelee na huu ndugu tumeuanza, lakini pia ujiangalie, ujiangalie we mwenyewe uone hili kisa limeniathiri aje, na ukiona kwamba hauwezi endelea na maisha, kuanza kurejelea maisha ya awali, Njoo tushauriane, tutakusaidia na tukusaidie ili uweze kurudi katika maisha ya mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hivi sasa ukijipata unashtuka, uko na umekasirika, uko na hofu, huwezi lala, huwezi kula, unataka tu kukuwa na familia yako.
Mhm.
Unajua pia saa ingine watu hutaka tu kusema nataka familia yangu ndio kitu isitutendekee.
Mhm. Mhm.
Kwa hivi sasa ni kawaida, lakini anza pia kujiuliza nitaanzaje kurudi maisha ya kawaida.
Mhm.
Na tukirudi maisha ya kawaida kama Wakenya, tujitayarishe, tusingoje tena mkasa mwingine utendeke ndio sasa ati pia usalama unasisitizwa.
Mhm.
Kama imesisitizwa hivi sasa, tuendelee hivyo, lakini pia tujifundishe, tujielimishe, tujitayarishe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiki kikitendeka tena tutafanyaje?
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio.
Upande wako labda Andrew, tukitamatisha kipindi hiki.
Ningependa kuwapongeza raia na Wakenya kwa jumla kwa sababu vile Wakenya walisimama na wale ambao waliathiriwa na huu mkasa na pia vile wamesimama na shirika zetu za polisi na jeshi ilikuwanga mzuri sana. Na pia kuwapongeza pia wanahabari kwa sababu hawakuonyesha zile images za watu ambao walikuwa wamekufa, waliweza kuwawekea kutangaza habari vile ambavyo ilitakikana kuangaziwa. Na pia kwa rais wetu kwa kusimama na Wakenya.
Mhm. Mhm. Naam, bila shaka basi tuzingatie maswala mengine labda. Tuzungumzie swala zima la Mkenya ambaye saizi labda anaogopa labda huenda kukatokea tukio kama hili labda kesho. Afanyeje?
Hatuna ile nguvu ya kupanga kesho kutaendaje.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kile tunafaa kufanya ni tujitayarishe kisaikolojia.
Mm. Mhm.
Sana sana mimi husema hivi leo hii simu ikiibiwa pia ni mshtuko.
Mhm. Mhm.
Nilijibeba aje na nikapona aje vile niliibiwa hii simu. Ndio hiki kikubwa kikuja, tayari nimejitayarisha na haya madogo madogo yanayotendeka kawaida kwa maisha.
Mm. Mhm.
So ile tunafaa kufanya ni tuishi vile tuko hivi sasa, vile mzungu husema present, live in the present moment. Ya kesho hatuyajui, tunaachia Mungu. Lakini pia tunaweza jitayarisha.
Mm.
Ndio kesho kikitendeka tena, tulikuwa tumejitayarisha ama tulihofu tu tukahuzunika na tukujitayarisha vilivyo.
Mhm. Mhm.
Naweza pongeza serikali, ilijifunza mengi katika yale yaliyopita mbeleni. Na naweza sema katika huu mkasa wamefanya vyema zaidi, na ninatumaini kwamba, na siombi kutatendeka, lakini kukitendeka tena, najua pia kuna vile wamejifunza na wataendelea kuboresha.
Mhm. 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 Wataendelea kuboresha hali bila shaka Bi Esther.
Ndio.
Na upande wako labda?
Ningesema kwamba unajua kila mtu ameathiriwa na tukio hili, lakini kitu tunafaa tuzingatia kwamba sisi ni Wakenya, tunasimama pamoja, na pia hata ukiwa na mtu ambaye ameathiriwa kabisa, ujue ya kwamba swala la usalama linaanzia na wewe na mimi, na pia tunafaa kuzingatia kwamba ule undugu ambao tuko nao uimarishwe na tuendelee nao.
Mm. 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 Mhm. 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 Naam, bila shaka naam, shukran sana wageni wetu kwa kuweza kuzingatia swala hili zima. Mtazamaji, mmeweza kuwasikia wageni wangu katika NTV Sasa hivi sasa wakiweza kuzungumzia tu kuhusiana na swala hili zima la usalama. Je, ni vipi unaweza kutatua majanga kama haya? Wewe kama Mkenya umeweza kupatikana na janga, je, ufanyeje mahali ulipo? Unaambiwa uweze kutulia, na vile vile mswada au swala la nyumba kumi limeweza kuibuka kutokana na mitandao na vile vile maafisa wa usalama wakiweza kuwaambia sisi Wakenya tuweze kusikia kuhusiana na nyumba hizi 10, na vile vile wageni wangu pia wameweza kuzungumzia swala la nyumba kumi. Jamani, tuzingatie hayo katika kuimarisha usalama ama vile vile tuishi katika mazingira salama. Kwa niaba ya mwenzangu Daniel Mule na atamatisha kipindi hiki, mimi naitwa Doreen Majala. Namwachia Daniel Mule atueleze upande ule mwingine wa studio ana nini, kisha atamaliza mazungumzo haya. Mule, kwako.
Naam, asante sana Doreen Majala na wageni wetu studioni. Hakika tumekuwa tukifuatilia mjadala wetu wa siku, tumepata kumakinika kuhusiana na masuala mengi tu kuhusiana na usalama na vile vile usalama wa kiakili, wapo nitasema hivyo kumaanisha masuala ya kisaikolojia. Maanake ni muhimu sana. Wengi wamekuwa wakishikwa na msongo wa mawazo kutokana na masuala ambayo na mambo ambayo wamepitia katika maisha yao. Kwa hivyo ni jambo muhimu tu kwamba tumepata kupata ushauri wa aina hiyo, haswa kuambatana na masuala ambayo yanahusiana na mikasa, likiwepo masuala kama vile lile shambulio la 14 Riverside na vile vile mikasa mingine ambayo Inaweza kutokea mahali popote na kumwacha mtu na adhari nyingi tu katika akili yake. Nikiangalia katika mtandao wa kijamii, pengine kabla ya kuwarejesheni katika mapumziko ili tuwe tukirejea na taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kumbuka kwamba tu tukitazama katika mtandao wa kijamii kuna mengi tu ambayo yanazungumziwa, na mojawapo ya vivumio vikuu hii leo ni masuala kuhusiana na idara ya mahakama nchini. Na ukiangalia kwa sasa unaona watu wengi wanazungumzia sana masuala ya idara ya mahakama, wengi wakitoa kauli zao wakizungumzia masuala ambayo yanahusiana na kutamoshwa kwao na vile ambavyo wakati mwingine watu hupata kuachiliwa katika idara ya mahakama wakiwa na kesi ambazo zinawakabili ambazo zinahusiana na masuala ya ugaidi. Wengi tu wakitoa kauli zao, wengine wakiunga mkono, wengine wakipinga, wakisema kwamba idara ya mahakama inafaa kuimarisha vita dhidi ya ufisadi kwa kuhakikisha kwamba ule ushahidi wapo utafikishwa mahakamani basi utatumika kwa njia inayostahili katika kesi, na wengine wakisema kwamba ushahidi wa kutosha usipofikishwa basi mahakama haitakuwa na budi la kufuata sheria na hakuna yote ambaye anaweza kuhukumiwa iwapo hakuna ushahidi wa kutosha kuhakikisha kwamba ameshiriki kosa lolote. Kwa hivyo ni mjadala ambao unazungumziwa sana katika mtandao wa kijamii, kivumio ambacho kinatamba sana hapa nchini Kenya, haswa hapa Nairobi, wengi wakitoa kauli zao kuhusiana na namna ambavyo mashahidi hufikishwa mahakamani na pia kuachiliwa. Kwa hivyo shukrani mtazamaji kwa kuchangia katika mjadala wetu wa siku katika mtandao wetu wa kijamii. Wapo hatukusoma maoni yako, pia kesho pia ni siku, usije ukafa moyo. Mwendo wa saa 7 mchana tutakuwa tukuletea taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Kwa sasa tunaenda mapumzikoni. Mimi ni Daniel Mule, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha NTV Sasa leo nasema shukrani.